Hii movie inaanza, kuna hawa wanandoa wawili wanakula. Mchizi anaitwa Baba Blessy, mwanamke pia anaitwa Mama Blessy. Lakini hapa tutatumia jina yake halisi, anaitwa Elizabeth. Mchizi akasema anataka kuoa mwanamke mwingine. Kwa nini sasa? Mama akashangaa kinoma izee. Mchizi akaanza kuwaka pale pale. Kwani kitu gani kimetokea? Au unafikiri utafanya nini kama nitaoa mwanamke mwingine? Kipi ambacho kinahitaji kutokea mpaka ushangae kiasi hicho? Nafikiri wewe ulipaswa kwenda huko nje na kunitafutia mwanamke ambaye anaweza kanizalia mtoto wa kiume, na huyo mtoto atakuja kurithi jina langu la ukoo. Nipate mtoto wa kiume ambaye anaweza akawa jasiri kama baba yake, awe mchapakazi kama mzee wake kabisa. Wewe ni mchapakazi kwani? Mchizi akakaa kimya tu kwanza. Sasa hapa hapa kabla tujaendelea na safari, tufahamu ukweli juu ya haya mazungumzo ambayo wanazungumza. Mara sijui anataka kuoa mwanamke mwingine, mara anataka mtoto wa kiume. Kwa nini sasa? Iko hivi, hawa ni wanandoa. Wamefanikiwa kupata mtoto wa kike tu ambaye yeye jina lake anaitwa Blessy, na ameshaolewa zake huko, ashazaa na familia yake. Huyu mwanamke ni mpambanaji kinoma ise, hata kuliko mwanaume wake. Anafanya biashara ya kupika mabagia, makeki keki na anauzia watu hapa mtaani. Sometimes anapika hata maandazi. Na ikitokea hajapika basi ni ugomvi hapo Uswahilini ese. Wateja wake wanakuja wanamlalamikia kinoma. Mama anafanya fanya biashara zake, anakusanya pesa na akipata pesa basi anaenda kuzihifadhi kwenye kibubu chake. Sasa naomba mkalili hichi kibubu. Hapo mbele mtaona historia yake tu. Huyu ndio mtoto wa kike. Binti anaitwa Blessy, ameolewa na ameshazaa tayari kama nilivyokuambia. Na hii ndio sababu ya mchizi kumwambia mke wake kuwa anataka mtoto wa kiume na sio wa kike tena, na anataka huyo mtoto wa kiume aje arisi jina lake. Bi mkubwa wake alimpigia akauliza, kwani Bomboe hajalala? Mbona analia sasa? Bomboe ndio huyo mtoto sasa. Akasema anataka kunyonya, lakini niko nampikia kwanza baba yake, kisha ndio na yeye nimnyonyeshe. Mama akasema, hebu mnyonyeshe kwanza mtoto bana. Hapana, anatakiwa akae kimya kwanza nimalize jambo moja moja. Binti akakata simu maana alikuwa busy sana. Huku mama yeye akawa anaendelea kuongea tu. Nataka nikwambie kuhusu baba yako. Anakuja kushtuka hivi, kumbe simu ishakata kitambo mno. Akasema nitamwambia kesho tu. Leo asubuhi Baba Blessy akamuuliza mke wake kuwa unapika kitu gani? Sipiki chochote, ninaandaa tu haya maharage ambayo nitatengeneza bajia baadaye. Asante Mungu, asante kwa sababu una maharage. Akamwambia aache kupika hizo bagia, sijui keki hizo, badilisha hiyo mboga, hayo maharage tutayapikia kama mboga baadaye. Mama hakuelewa mzee. Kwani uelewi nini Elizabeth? Nimesema acha kupika bagia, hiyo maharage ipike iwe mboga. Akasema anatarajia kupata wageni, kwa hiyo awapikie chakula chao. Wageni gani hao? Mchiza kujibu, alimtazama tu. Kisha huyo safari ikaanza na mziki mzee. Hiyo keki mara bagia ndiyo biashara pekee ambayo inawarisha hii familia. Huyu Baba Blessy hana kazi yoyote. Yeye kazi yake ni kuzunguka tu. Yeye anamtegemea mke wake kila siku. Ila ubabe ambao uko hapo sasa sio wa kawaida mzee. Elizabeth akawa anajiuliza tu, sasa kama umepata wageni, si unapaswa kuwatafutia chakula wewe mwenyewe? Biashara yangu inahusiana nini na wageni wako? Mama anachoka sana huyu. Ila huyu mama ni mpambanaji. Baadaye mama akawa anaenda kununua baadhi ya mazaga kwa ajili ya zile bagia zake. Akakutana na mteja wake. Mchizi anaitwa Frenki, anafanya kazi hapa kwenye hii gereji. Akamuuliza, nilimwagiza mtu aje kununua bagia jana, lakini haukuwa umepika. Nini shida siku hizi? Mama akasema hakuna tatizo, ila kuanzia kesho mazaga yatakuwepo ya kutosha mzee. Kisha wakaagana pale, mama akaondoka. Lakini mama alipokuwa anatoka akaiona pochi imedondoka, akaiokota. Akaiokota kisha akafungua. Alikutana na kadi, mara funguo, mara kitambulisho, akaangalia, ikabidi aangalie na ile anwani. Akaona ngoja niipeleke kwa mwenye nayo. Anwani silikuwa pale. Huyu mama ana moyo mzuri sana ise. Na safari yake ya maisha kubadilika ilianzia hapa. Sasa kabla ya kuendelea, usisahau kusubscribe. Tusaidiane kusubscribe hii channel. Usiache kucomment hii movie unaitazama ukiwa wapi. Pia kudondosha like ni kitu cha msingi sana. Okay, tuanze. Hatimaye akasogea mpaka kwenye hii ofisi ambayo anwani ilikuwa inamuelekeza. Ndani kuna secretary, alikuwa busy kishenzi mzee. Elizabeth moja kwa moja mpaka ndani. Alipofika tu hakuweza hata kuongea chochote. Secretary akampatia funguo. Yuko busy amechoka kishenzi. Madam yuko kwenye kikao, alisema unaweza kwenda kufanya usafi nyumbani kwake. Mbona kama dili hili? Unasubiri nini sasa? Ondoka bana. Elizabeth akaona tu aanze safari yake. Secretary alikuwa busy mno, anapigiwa mara simu huku mara nani huku. Unajua kazi ya usekretary ni noma ise. Sasa tatizo hapajui. Ikabidi atoke tu mpaka nje, akaenda kumuuliza mlinzi wa hili geti hapa. Mchizi akamuuliza, kwani wewe ndo mfanyakazi mpya eh? Mama akasema ndiyo, ila kwa wasiwasi sana. Mchizi akamuelekeza tu, kisha Elizabeth akaondoka. Alipofika huku nako, mlinzi wa hili geti naye akamuuliza vile vile, wewe ni mfanya usafi mgeni, si ndio eh? Mama akasema ndiyo. Akampatia daftari la kusaini, mama akamwaga wino pale, kisha akaenda zake ndani. Na anajiamini kishenzi mzee. Ila hata hivyo ni sawa tu kwake. Si unajua dili kama lile limekuja. Mimi mwenyewe siwezi nikaliacha. Alivyoingia ndani sasa. Oya, ni rangi ya madini tu mzee, imezagaa kishenzi.
Ile pochi alikuwa nayo bado, akaiweka kwenye meza na nini, kisha akaanza kushangaa vizuri sasa. Alitizama vya kutosha mzee, tazama kinoma nakwambia. Alihakikisha anazunguka nyumba nzima anaikagua. Alivyofika sasa kwenye chumba cha mwenye nyumba, alishangaa kishenzi, yani nakwambia ni rangi ya madini tu, makabati yamejaa mikoba, vitu vya thamani mzee. Elizabeth hakuwa anaamini kitu ambacho anakiona, akafanya usafi sehemu zote nakwambia, akamaliza kila kitu na alihakikisha kila sehemu iko sawa kabisa na imeng'aa. Baadaye bosi wake akapewa taarifa kuwa kuna mtu alimpatia funguo. Nilikuwa na kazi nyingi sana, nilidhani kuwa ni msafishaji wako mpya. Akasema, ndiyo, kwanza nilikuwa natafuta mfanya usafi. Sasa huyu ambaye umempa funguo ni nani? Kumaanisha sasa aliyepewa funguo si mtu sahihi. Basi bosi aliwaka kishenzi ese. Binti akamwambia, niliona ameshika pochi yako, akili yangu ikaniambia atakuwa sio mgeni kwako, hivyo itakuwa labda mnafahamiana. Mama aliwaka kishenzi, basi alijali. Akasema, kwani sikukwambia kama nimepoteza pochi yangu eh? Vipi kama watakuwa ni majambazi? Kumaanisha sasa huu ndo mwenye ile pochi, yani ndo mwenye ile pochi ambayo Elizabeth aliogota kule gereji, si mnaikumbuka? Mama akatoka zake tu. Alipofika kwenye gari ikabidi ampigie mume wake kwanza, kisha akamuelezea tukio zima ambalo linaendelea. Mume wake akamwambia kwamba hem, tulia basi, kisha uje nyumbani kwanza tuzungumze. Simu ikakata. Madamu akawasha chuma na nini, kisha akaondoka zake. Elizabeth akarudi nyumbani kwake, akakuta Baba Grace anahamisha mizigo yake ese. Akauliza, kulikoni tena mzee? Akasema hili ni begi lako la nguo. Akamtaka akae huku kwa sababu yeye na mke wake mpya watatumia kile chumba ambacho walikuwa wanakaa pamoja. Kisha akamwambia, wewe umelala sana unajua eh? Umelala sana kwenye kile chumba na umeshindwa kunipa hata mtoto wa kiume. Ila huyu mchizi bana ana masiala eh? Alafu nimekumbuka unajua eh? Hivi tutahudumia nini wageni kwenye harusi yangu? Tafadhali unasemaje? Mchizi akamwambia, mbona hili ni jambo letu wote? Elizabeth akamwambia, nitoe kabisa. Yaani fanya kama unanichomoa na mikono, sawa eh? Nitoe kabisa katika mpango wako. Hakutaka kabisa kushirikishwa kwenye hilo swala. Sasa wewe unaitazama hapa kama ni mwanamke, hivi wewe ni mwanamke wa aina hii kwenye ndoa yako? Kama ni ndio, basi tupe ushauri hapo kwenye comment, si ndio eh? Mchizi akamwambia kwa nguvu sana, ni lazima utafute kitu cha kuwalisha wageni wako. Hii harusi ni ndogo sana, kwanza inafanyika hapo hapo kiwanjani kwetu na inafanyika Alhamisi ijayo. Kwa hiyo lazima wafanye kitu kwa ajili ya wageni. Wakaendelea kubigizana makelele mzee. Kama nilivyowaambia, huyu mwanamke ndio anailisha hii familia. Mchizi anajua kupiga makelele tu, lakini siku zote anamtegemea mwanamke wake na bado anataka kuoa mwanamke mwingine. Hili si balaa mzee? Leo tena alikuwa anatoka kwenda kazini kwake. Kuna binti alikuja akamuuliza, nini kimetokea? Mbona siku hizi hatuoni bidhaa zako? Kwa nini upiki? Mama akasema atapika tu. Binti akasema hata wanafunzi wamelalamika sana siku hizi, haupiki kabisa, wanakosa kupata vitu vyako vitamu. Elizabeth akamsisitiza kuwa ataanza kupika muda si mrefu. Huyu bidada ni mteja wake wa kudumu, yani mteja wa kila siku aisee. Basi wakaagana pale, kisha mama akaondoka zake kwenda kazini kwake. Alipofika kazini, ikabidi aongee na mabosi wake sasa. Madam Godi akamwambia kuwa kwa nini umeamua kufanya hivi? Mr. Gilbert naye akajazia swali akauliza, pochi uliitoa wapi kwani? Niliona kwenye gereji ya mchizi ambaye anaitwa Frenki. Sio ndani ya gereji, hapana, ilikuwa kando ya barabara karibu na gereji yake. Madam Gold ndo akakumbuka sasa, akasema ah, hiyo ina make sense, hiyo ni sawa. Akamwambia mume wake kuwa alienda kubadilisha tairi za gari, hapo ndipo anahisi alidondosha hiyo pochi. Basi wakamshukuru sana ese baada ya kugundua ule ukweli. Elizabeth akasema hakuna tatizo. Mr. Gilbert akaongezea, ehe, unataka tukulipe kiasi gani? Mke wake akamzuia kwanza kwa haraka mno, kisha akaanza kumnongoneza. Hakutaka kabisa sisi wote tusikie. Eliza akawa anawacheki tu, anajaribu kusikia ni kitu gani wanazungumza hawa. Madam Gold akasema tulikuwa tunataka tukwambie kuwa je, utakuwa unatafuta kazi labda? Elizabeth akakubali chapu tu. Sasa kwanza unaanzaje kukataa dili kama hili? Eti hata kama ni wewe ndugu mtazamaji. Basi Elizabeth akawa amepata kazi moja kwa moja. Alifurahi mno kisha akatoka ili kwenda kutekeleza majukumu yake. Sasa leo Elizabeth alikuwa amemaliza kufanya kazi zote, akaja kutoa taarifa kwamba anaondoka. Madam Gold akamwambia, mimi nataka nikupeleke mpaka nyumbani kwako. Elizabeth akacheka kwanza. Akasema nyumbani kwangu ni mbali kiasi kwamba yani huwezi hata ukafika. Unaona ukifika pale kwenye ile gereji ya Frenki, unashuka na ile barabara ya chini. Sawa? Kisha unanyoosha kulia. Kuna ile barabara ya vumbi unashuka nayo mpaka chini kabisa. Unakunja kushoto kisha unateremka tena. Madam Gold akawa anatikisa kichwa tu na kisha akamwambia, mimi nitakupeleka tu. Hata hivyo lazima nifahamu kuwa mfanyakazi wangu anaishi wapi. Kwa hiyo kwake hilo ni jambo dogo tu. Sasa huyu Elizabeth anataka kushindana kweli na gari? Yaani yeye anataka kutembea alafu gari isifike kweli? Akachukua funguo ya gari kisha akaondoka. Wakiwa kwenye gari akamuuliza, kwani nyie hamna watoto? Akasema tunao wawili, wote wako UK wanasoma. Hiyo ni United Kingdom mzee. Kisha naye akaulizwa kuhusu yeye, ninaye binti mmoja tu, ninafurahia sana pia nina mjukuu. Kweli? Jinsia gani sasa? Akasema ni wa kiume. Akafurahi mno, akacheka sana. Sasa baadaye Eliza alipofika nyumbani kwake akamkuta Baba Grace. Mchizi akamzuia kwanza, akamwambia asubiri pale. Akamuuliza, kwa nini hujatengeneza bagia? Hii ni siku ya 5 sasa.
Tutaishije humu ndani sasa? Niliamua kupumzika tu. Kupumzika? Wewe unadhani mtu maskini anapumzika? Mwanaume maskini anaruhusiwa kuoa mwanamke wa pili? Ikamkata sana hiyo mzee. Ila alicheka kishenzi, alicheka nakwambia. Kwa sababu nataka nioe mwanamke mwingine ndio maana siku hizi umebadilika kiasi hicho, si ndio? Nikwambie tu, hata ufanye nini, mimi ni lazima nitaoa tu. Lazima nitaoa mwanamke mwingine ambaye atakuja kunipatia mtoto wa kiume. Na usifikirie unaweza kuja hapa nyumbani kwangu na ukanionyesha madharau ambayo unanionyesha saa hizi. Sawa eh? Hata nikija nikioa. Baba Blaze akaanza kumpa maneno ya kejeli mzee. Mara oh, yeye ameshazeeka, nguvu sijui zimeisha au mengine mimi sitaki kuongea hapa kwa sababu hayo mambo ni ya ndani sana. Mchizi akamsisitiza kuwa lazima ataoa tu. Na hiyo siku ambayo nitaoa lazima utapikia wageni wangu wote. Mbona jamani libabe sana hili? Mama akasema sawa, nipatie pesa basi niende sokoni. Mchizi akataka mchape hata makofi. Akasema, ni lini nimekupatia mimi pesa ya chakula katika hii nyumba? Au ni kwa sababu tu mimi nataka nioe ndio maana unanidai hela, si ndio? Unataka mimi nikupe pesa ya nini? Sasa jamani, tusikilizane. Hivi ni kitu ya kujisifia kweli? Ila huyu mchizi yuko tofauti kabisa na wanadamu wengine, si ndio? Yaani kiufupi tu hajawahi kutoa pesa yoyote. Hajawahi kutoa pesa ya matumizi hapa nyumbani. Sasa leo Elizabeth alikuwa kazini kwake, akaja kwenye hiki chumba ambacho ni cha store, akaona manguo nguo ni mengi yamerundikana, akaanza kuyavaa mzee. Akaona mbona yamemkaa tu na anamfiti, akayapenda kwa kiasi kikubwa sana. Acha aanze kucheza mzee, huku na kule, aliruka vibaya mno. Hiyo sebule ilikuwa uwanja wake mzee, mbona vioo vilimkoma, alicheza vibaya mno. Sasa hili tukio ndio lilimfanya maisha yake yabadilike, likalili tu, yani kuvaa hizi nguo, kucheza cheza, ndio moja kwa moja maisha yake yakabadilika, maisha ya ustaa, maisha ya umaarufu. Utanielewa tu hapo baadaye. Aliporudi nyumbani akakutana na mume wake yuko na kidemu chake hapa, wanakula karanga tu, fujo nyingi mzee. Nilishe my baby, akaitika insika Wanapiga fujo kishenzi kwenye ile nyumba, analisha tu makaranga mzee. Sasa mama alipofika, mshikaji akamuuliza unaangalia nini sasa? Yaani huwezi hata kusalimia, si ndio? Eliza akashangaa tu, kisha akaenda zake ndani, hakutaka kuongea chochote. Sasa mpaka muda huu baba Bless hajui kama mke wake anafanya kazi kwenye ile nyumba. Yaani kiufupi tu hajui kama ana kazi mpya. Leo huyu mama akaja kuangalia ile akiba yake alichoweka kwenye kibubu chake, akakuta kopo tupu mzee. Hakuamini, japo akatoka kumtafuta mume wake. Hakuwa na muda wa kumpoteza, alimfuata mpaka huku kijijini kwake ambapo anakaaga tu anapoteza muda. Kisha akamuita pembeni. Mcheza akauliza, kuna tatizo gani wewe mwanamke? Sio ni pesa zangu. Pesa gani ambazo unazizungumzia wewe? Hujui kuwa kama utatafuta pesa mwanaume wako lazima atafahamu kuhusu hizo pesa zako. Au nadhani nani mwingine anaweza kuchukua hizo pesa zako? Yaani mchiza anamaanisha yeye ndo kachukua na havungi, hajaiba ila kachukua. Mchiza akasema, au nadhani hizo pesa zako usijuagi kama unazificha chini ya kitanda? Mimi sifichi pesa. Nimekuwa nikizihifadhi pesa zangu na sio kuzificha. Mchiza akasema, hivi haujui ni kiasi gani kwamba itakuwa ni heshima kwako kama mwanaume wako akiwa anatumia pesa zako, na hasa akifanyia kitu ambacho kinamfanya yeye afurahi. Kifupi tu, mchizi huko kinyume sana na binadamu wengine. Yeye anaona ni muhimu sana kama mwanamke kumpatia pesa mume wake. Mchizi akamfukuza tu pale, kisha Elizabeth akasepa. Ikabidi aje kazini kwake tu moja kwa moja. Alipoingia tu akakuta watu wanafanya matusi mzee, wanagombania ukwaju uliochanganyikana na maziwa. Wabaridi, yani ni humu tu. Aliangalia akaona hapa atashtukiwa. Mdogo mdogo akasepa. Wao wakabaki wanachambuana tu, lakini waliona haitoshi, ngoja tukajibwage huko chumbani. Ile wametoka tu, Elizabeth naye akachomoka kule juu chapu, wakapishana naye, nao wakasepa haraka. Aibu ilikuwa ni ya kutosha mzee. Akaja moja kwa moja mpaka huko kwenye hii store ya nguo, aliziangalia za kutosha mzee, alizitazama kweli kweli, alizitamani. Akawa amerejea nyumbani sasa. Huku mtaani watu wakaanza kumuita, ikabidi aende kuwasikiliza tu. Elizabeth mwenyewe unafikia na noma, basi yeye anaongeaga na yeyote yule ambaye atakaa mbele yake. Wakamwambia kuna uvumi lakini hatuuamini hata kidogo. Uvumi gani huo tena jamani? Eti mume wako anataka kuoa mwanamke mwingine? Hata mimi nasikia hivyo hivyo tu. Kisha akasepa zake. Wakaanza kumuita, njoo basi ujibu maswali yetu. Kama kawaida, masimango akaanza vibaya mno nakwambia. Hapo unajua ni Uswahilini maneno ni ya kutosha sana. Leo Bless alikuja kumuona baba yake. Akamuuliza, kwa nini unataka kuoa mwanamke mwingine? Mzee akasema, hili swali nimelichoka kulijibu maana kila mtu mtaani ananiuliza, mamako ananiuliza, Akasema, sio mwanamke kwa ajili yako, naoa mwanamke kwa ajili ya mama yako. Mama naye akafika na alisikia kila kitu. Mzee akasisitiza, haoi kwa ajili yake pia, anaoa kwa ajili ya wote. Hebu msikie sababu zake sasa. Kwa sababu huyu mwanamke atamsaidia kufagia, kupika, hata usafi pia. Aya, akizaa sasa watoto tampa company pia. Na akaendelea kudai kuwa yeye anataka mtoto wa kiume. Akasema Bomboi yupo, yule ni mjukuu wako tena ni wa kiume. Akasema yule sio mwanangu, yule ni mjukuu wangu. Akadai kuwa yeye ataitwa jina la ukoo wa baba yake na sio mimi tena. Sawa eh?
Elizabeth akawa amefika pale, akamsalimia binti yake na akamuuliza kuwa Bombo amemwacha wapi. Binti akasema yuko na baba yake. Akamwambia ukimaliza maongezi na babako mimi nipo ndani, utakuja tuzungumze pia. Sasa hapa mama alikuwa anazungumza Kiruga, yani alikuwa anaongea lugha ya Igbo. Mzee akaanza kuwaka tena pale, unazungumza hiyo lugha kumharibu binti yangu, si ndio? Unafahamu kabisa sipendi hiyo lugha yako hata kidogo. Kwa nini usizungumze lugha ambayo mimi pia nitaelewa? Yaani Bless mwenyewe tu akaanza kuchoka. Mzee wake anakela anakwambia. Alikuwa anakwambia nini? Aliniuliza tu mwanangu nimemwacha wapi? Nikasema yuko na baba yake. Mzee alifahamu labda walikuwa wanamsema sema tu. Sasa kama Bless tu anachoka hivi, je mama yake? Mchizi ni msumbufu kinoma ise. Huyu dada akamuuliza, kama mume wangu atanifanyia hivi, hivi utapenda baba? Hawezi kujaribu, nitapasua kile kichwa chake mara moja na atakuwa mchenzi sana. Kwanza hawezi hata kunipa pesa mimi. Nimempa binti yangu mzuri mrembo, lakini hawezi kunitumia hata pesa. Ameshindwa kuninunulia hata simu. Baba mkwe wake sina simu. Mzee akaanza kumpondea mume wake na Bless sasa. Dada akamwambia, lakini baba unaweza kutafuta tu kazi ukafanya mwenyewe, sawa eh? Kazi yangu ni kutunza hii familia tu. Ni kazi yangu ya kudumu siku zote. Unajua sio kazi rahisi eh? Ninamsimamia huyu mama yako aweze kupika zile bagia kwa ubora sana. Sasa leo Elizabeth alikuwa hapa, akaitwa na Madam Gold. Akasema, nilikuona ukiwa umevaa yale mavazi. Elizabeth akakaa kimya. Akasema, nilikuona kwenye CCTV kamera. Kamera zipo kwenye hii nyumba yote, yani kamera zimezunguka hapa. Kusikia hivyo alikula goti chapo akaanza kuomba msamaha. Akasema nilifikiri zile nguo mnataka kuzitupa na hamna kazi nazo. Madam Gold akamwomba asimame kwanza. Kisha akasema kama unazihitaji zile nguo unaweza ukazichukua tu. Elizabeth hakuamini kama amepewa zile nguo aisee. Zile nguo alikuwa anazipenda sana. Akashukuru kinoma, akasema zile nguo zote ni nzuri sana. Madam Gold akasema zile nguo zilitengenezwa na marehemu mama yake. Sijawahi kuona mtu zilizomtosha hizo nguo. Kwa hiyo kama unazipenda unaweza ukazichukua tu. Mama akashukuru kinoma. Akasema hata hivyo ana sherehe ya kuhudhuria. Akaulizwa ni leo? Ndiyo ni leo. Madam Gold ikabidi amuongezee na nguo nyingine kwa ajili ya kuvaa leo. Alishukuru tena ise. Kisha Madam Gold akawa na mpango wa kumsindikiza mpaka kwenye sherehe yake. Elizabeth alimaliza kujiandaa kisha wako tayari kuondoka. Madam Gold alimshangaa kinoma. Cheki hilo vazi mzee. Yaani ni nguo moja lakini rangi sasa. Ila yeye kwake alifurahi sana kwa sababu anapenda marangi rangi. Kiufupi tu haya mavazi anafurahia na kuyapenda sana. Akamuuliza, hivi ndivyo umevaa kwa ajili ya harusi? Akasema ndiyo. Una uhakika? Akasema ndiyo, hivi hivi niko sahihi na nimependa pia. Nikifika tu kila mmoja lazima atafahamu kwamba nimeingia. Madam Gold akauliza, kwani nani anaoa? Kwanza akawa mpole. Akasema ni mume wake. Madam Gold alistaajabu kinoma ese. Akauliza, na wewe unataka uhudhurie hiyo sherehe, si ndio? Akasema ndiyo. Basi ikabidi tu aondoke. Madam Gold akampeleka na gari yake. Sasa ile gari ya Madam Gold ikaingia mpaka Uswahilini mzee. Huku sherehe ikawa imeshaanza kazi yake. MC mwanangu anaichapa kazi yake vizuri sana. Watu ni makofi tu, walishangilia kishenzi, yani hapo ni kama Manzese ya Nigeria mzee. Ile gari ikaingia kisha ikapaki. Elizabeth akamwaga bosi wake kisha akashuka zake. Akamwaga tena huyo akasepa. Tunamshukuru Mungu leo mchiza anaoa mwanamke mwingine. Watu ni vigeregere tu. Eliza alivyofika watu wote walikaa kimya. Wakaanza kuongea chini chini tu. Ehe, mtazameni huyo ndo mke wa kwanza. Mke wa kwanza ndo anavaa kama hivyo. Basi lile vazi lake lilikuwa limemwaibisha. Bless alishangaa sana kumuona mama yake. Mchizi naye hakuacha kumshangaa mke wake. Sasa mama ndio nguo gani hizi amezivaa? Ikawa ni kituko sana. Akapita kisha kaenda zake kukaa. Mama, kwa nini umevaa hizi nguo? Bless, unaongea kitu gani? Hizi ni nguo za kifahari mno. Sasa ndio uvae kama hivi kweli? Akasema hizo nguo amepewa nyingi sana. Nafurahishwa sana na haya mavazi yangu. Huoni kila mtu ananitazama hapa? Bless akawa anashangaa tu. Akamuuliza, vipi, umeshaongea na babako? Baba mwenyewe sasa, unaona nguo aliyovaa mama yako? Unamuona? Mama naye akauliza, kwa hiyo hii ndio harusi yenyewe? Yaani watu hawajapata chakula tangu asubuhi. Watu wakaanza kuongea tena na wao kwamba hatujapata chakula, tunasikia njaa, tumekaa hapa tunashangilia tu kila wakati ila hatujara. Mama akasema, mkiwa huku labda mnadhani kule nyumbani kuna kitu chochote kinaendelea, labda wanapika chakula. Mama akacheka tu. Huyo bibi harusi hajui kama anaenda kuolewa na maskini. Bless anamshangaa tu mama yake, hakuweza kutia neno. Baadaye harusi ikaisha, mchiza akaingia ndani, babako amekuvalia nusu kanzu mzee. Akaanza kumzingua kuhusu aina ya mavazi ambayo amevaa kwenye sherehe yake. Pia akaanza kusema, kwa nini hujapika chakula chochote? Maana umeniharibia kabisa sherehe yangu. Elizabeth akaomba tu aachwe maana hataki marumbano na mtu yoyote siku ya leo. Anayeombwa sasa, huyu jamaa anaongea kishenzi, yani anaongea Wakiwa wanazozana pale, bibi harusi akaja. Bado unafanya nini huku mpenzi eh? Mimi nakusubiri sana. Mama alimtazama kwa jicho baya huyo. Kabinti kakasema, huu unayemfokea saizi yuko tayari kupewa vitu vya moto moto. Vitu vya moto moto kabisa. Basi mchizi kusikia hivyo akawa anashangilia tu mzee, piga makelele. Akamwomba waondoke zao. Binti akatangulia huku mchizi akaanza kumchamba sana yule mwanamke wake, kisha naye akaondoka zake. Akaenda kujitafunia minyama yake tu. Leo mama akawa amezifuata zile nguo kule kwa bosi wake kisha amezileta nyumbani. Oya, yani ni nguo nyingi kishenzi. Kwanza akataka kuziona zote, akazichomoa zote kwenye ile begi, akafurahi kinoma. Kisha kutaka kupoteza muda akazirudisha tena tia kwenye begi kisha akaliweka begi pembeni. Elizabeth akaanza kutembea nazo mtaani sasa. Yaani hapo mtaani nakwambia kilichafuka sana. Sasa watu wakawa wanamchora tu, mtu utavaaje nguo zaidi ya 4 jamani? Nakwambia mpaka kazini kwake yuko nazo tu. Cheki hivyo vilemba hapo kichwani, akawasalimia mabosi wake na nini pale, mchiza hakuweza kuitikia, alibaki tu anamshangaa yule mwanamke. Elizabeth akatoka akaenda kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Akamuuliza mke wake, vipi, kulikoni tena kwa Elizabeth? Yeye akasema hiyo ni fashion. Sasa huu unauita ni mtindo kweli? Akasema ndio, fashion ya kipekee sana. Uzuri hata hivyo hamtishi mtu yoyote. Hiyo fashion yake mimi nimemuunga mkono 100% kabisa. Mzee ikabidi tu akubali. Atatia neno gani tena? Elizabeth hakuacha kuvaa zile nguo zake. Alikuwa anatembea nazo popote pale ambapo ataenda. Alikutana na watu wengi sana na watu wanamuomba kupiga naye picha. Maana mtindo wake wa mavazi ulikuwa tofauti sana na wengine. Kila siku lazima aombe kupigwa picha na watu. Akazidi kuvutia watu pale mtaani na nini. Alikuwa kila akitembea lazima apige picha na watu. Yeye hakuwa anaelewa ni kitu gani anakifanya, kitu ambacho kwake kilikuwa ni kidogo sana, lakini kwa macho ya watu walianza kukiona ni kikubwa mno. Watoto walimuomba picha na nini, basi hapo mtaani ikawa ni kukinukisha mzee. Sasa ghafla Elizabeth akaanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Nakwambia ni comment za kutosha. Alafu cha ajabu sasa, alikuwa na trend huko kwenye miji ya watu. Wengine wana comment kuwa anaonekana kama upinde wa mvua, maana sasa alikuwa na marangi mengi sana kwenye nguo zake. Comment zikawa nyingi mno, kila mtu ana comment anavyojua yeye. Mume wake alikuwa anamzingua sana kuhusu yale mavazi yake, lakini yeye anasema kwamba yeye anapenda mavazi yake. Sasa kati ya hao wote hawakujua kwamba Elizabeth ashaanza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Alafu cha ajabu sasa, alikuwa na trend nchi za nje kabisa. Huko sasa Mr. Gilbert naye akasanuka. Akaja akamuuliza mke wake, unajua watu ofisini wameanza kumtambua Elizabeth, mitandao huko ana trend kishenzi, comment like ni za kutosha mzee. Madam Godi akamwambia, nitamwambia ili afungue akaunti zake ili hichi kitu kianze kumlipa na yeye, inabidi aongeze pesa. Mzee akamwambia, lakini ni kitu ambacho hakiko sawa. Mama akakinukisha pale, akasema mwache afanye kitu ambacho anakitaka. Hata mamangu huko alipo atafurahishwa kwa sababu haya mavazi aliyatengeneza yeye. Sasa tuachane na huko. Kwa sababu mama alizidi kutrend huko mitandaoni, binti yake akaja kumpatia taarifa. Amemwona huko anazagazaga tu mitandaoni ovyo. Mama akasema bosi wake amemwambia kuwa atamfungulia akaunti zake za Facebook, Instagram zote na kisha atamfanyia ma interview, watapiga picha za kutosha, basi walifly mno. Elizabeth akawa amebadilisha maisha yake kwa namna hiyo, kwa nyakati ambazo hakuwa anaelewa kitu gani anakifanya. Kama umependa hii kazi, toa maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe, na huo ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin, na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane wakati mwingine.